Ikiwa bado siku chache kufikia Oktoba 28 ambapo Watanzania katika jumla wao watajitokeza kuchagua hatima yao kwa miaka 5 ijayo. Fuatana nami Gerard Mwamwaja katika makala haya yaliyoandaliwa na mchambuzi wa masuala ya maendeleo Lusako Mwang'onda, yanayokudondolea aina na sifa za mbunge anahitajika kwa jimbo lolote mkoani Mbeya, pengine na Tanzania nzima. Moja, jimbo lolote mkoani Mbeya linahitaji mbunge mwenye mpango kazi binafsi wa miaka 5 na sio mbunge wa kujivunia miradi iliyotekelezwa na serikali pasipo yeye mwenyewe kubuni hata mradi mmoja wake binafsi ndani ya jimbo analoliwakilisha. Pili, Mbeya inahitaji mbunge aliye tayari kutumia mfuko wa jimbo kutekeleza miradi yenye kuacha alama ya kudumu jimboni kwake badala ya kutumia mfuko wa jimbo kisanii katika kusaka umaarufu, kama vile kugawa pesa za mfuko wa jimbo kama pipi ili achagulike kwenye uchaguzi utakaofuatia. Tatu, aidha anahitajika mbunge aliye tayari kutumia akili kubwa zilizo mtaani kufanya mikakati ya kuleta maendeleo jimboni, sio mbunge anaogopa watu wenye akili na mawazo chanya na kuwaona tishio la ubunge wake. Ni wazi kwamba mtaani kuna watu wana akili sana, ujuzi na uzoefu katika masuala mbalimbali ya maendeleo. Mbunge wa awamu ijayo hana budi kuwa tayari kutoa fursa ya kutumia vipaji hivyo badala ya yeye kujimilikisha harakati za kuleta maendeleo ya jimbo. Nne, mbunge ajaye hana budi kuwa yule mwenye kuzijua na kuziishi kikamilifu changamoto za wananchi kwenye kata za jimbo lake zote, asiwe mbunge wa kuambiwa kwa kusimuliwa changamoto za jimboni kwake. Mbunge wa awamu ijayo hana budi kuwa karibu kabisa na wapiga kura wake. Tano, vile vile mbunge wa awamu ijayo hana budi kuwa yule aliye tayari kutumia kipato anachokipata kuwekeza jimboni kwake ili kutengeneza fursa na ajira kwa vijana jimboni. Sio mbunge wa kumaliza muda wake bila hata kufungua kamgahawa, kiwanda kidogo au walau shamba dogo la mfano kwenye jimbo analoliongoza. Sita, mbunge aliye tayari kuwa na wananchi wa kawaida, sio mbunge ambaye anadhani ubunge ni daraja la kuwa mtu special ambaye hapaswi kushirikiana na kuishi kama wananchi wengine. Saba, katika mwaka 2021 hadi 2025 majimbo ya mkoa wa Mbeya yanahitaji mbunge anayefikika na kufikiwa na makundi yote ya wananchi, yaani afikike kirahisi na vijana, wazee, kina mama, wasomi na wasio wasomi, watu wa vyama vyote vya siasa na hata wasiokuwa wanachama wa chama chochote cha siasa. Mbunge awe daraja. Mbeya inahitaji mbunge wa watu wote, sio mbunge wa kuogopwa kama mfalme. Nane, hali kadhalika Mbeya inahitaji mbunge ambaye ni mhamasishaji mzuri wa shughuli za maendeleo kwenye jimbo, sio mbunge boss, yani mbunge kukaa tu Dar es Salaam na Dodoma na kurudi jimboni wakati wa likizo tu ili kuja kutafuta na kupambana na wanaompinga na kumkosoa jimboni. Wakati huu wa lala salama, ni wajibu wa wapiga kura wote kusikiliza kampeni za wagombea na kuhakikisha wanazingatia masuala ya kimsingi yakiwemo haya katika kuamua hatima yao. Kila mwenye sifa za kupiga kura ajitokeze kwa amani na utulivu hapo Oktoba 28 kutumia haki yake ya kumchagua mbunge atakayeleta tija. Tukutane kwenye dokezo la Mwalusako PM toleo lijalo. Mimi ni msimulizi wako Gerard Mwamwaja.